Bana, mambo vipi mdau, mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo tumemtembelea mama yetu Mama Salama bana, baada ya kuzua gumzo sana jana mtaani bana. Sisi kidogo tukawa tupo nyuma kidogo, tukawa tumechelewa, lakini tukasema hapana, tumtafute Mama Salama atuelezee tukio lilikuwaje na ni kwa nini aliamua kufanya vile. Ni kama na wewe kufanikiwa kuona ni kwamba siku ya jana Mama Salama bana amemuumbua yule mama ambaye alisema ameokoka. Ya, amewashikisha ugoni, tunaweza kusema kwamba amewashikisha ugoni bana. Kumbe yule mama lengo lake ilikuwa ni kutembea na mama mchungaji. Ni mama gani? Ni Mama Hadija. Kama tunavyofahamu, lakini sisi tulikuwa tumechelewa eneo la tukio, tukasema hapana, haiwezekani. Lazima tumtafute Mama Salama bana, atueleze na ni kwa nini aliamua kufanya vile. Mama, habari ya saizi?
Safi za kwako.
Salama tu, kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda?
Inshallah.
Maisha vipi lakini?
Mungu anasaidia.
Mitikasi kama yote.
Kama kawaida.
Naona saizi ni mwendo tu wa kuwanyosha tu.
Ili mambo yakae sawa. Kwa nini udanganye? Kwa nini umdhihaki Mungu? Na kila siku nasema Mungu hadhihakiwi. Na ndio maana jana nikaamua kumwanika na kumweka wazi kwamba yule anasali uongo.
Lakini Mama Salama, labda naweza nikakuuliza ni kwa nini uliamua kufanya vile? Lengo la wewe kufanya vile ni nini?
Nilisema yule mama anapoamua jambo lake inamaanisha anatengeneza bomu kwenye kanisa. Na bomu lenyewe ndio hilo lililolipuka jana. Kumshawishi mchungaji wa watu akataka kufanya naye mambo yasiyoeleweka. Maana maombi unaenda kufanya maombi umevaa kanga humu. Maombi umevaa sidiria.
Kwa hiyo Mama Salama, lakini kwa lengo lako ilikuwa ni kutaka kumwaibisha.
Ili watu waamini kwamba hajaokoka.
Sasa wewe ulijuaje kwamba anatembea na mchungaji na ulichunguza vipi labda ni? Kwa sababu shida inakuja kuwa hapo tu, watu wanauliza kwa nini ulijuajuaje yani?
Mimi si mshashambi, baba niwaambie mimi mshashambi wa mtaa. Na jambo kwangu nikiliamua kulivalia njuga mpaka nihakikishe limepata muafaka. Si mnanielewa? Kwa hiyo nimelivalia njuga na muafaka umepatikana, sababu kila siku nilikuwa nasema yule mama hajaokoka. Yule mama hajaokoka, ana lake jambo. Ndio maana nikawa namfuatilia kiundani. Kiukweli nimepanda sana juu ya miti kumwangalia mambo yake. Nimekula kozi mbalimbali. Jana niko ndani kwangu namuona mchungaji anapita mchana. Kasema mchungaji kupita saa hizi sio kawaida, na maana leo kuna tukio linaenda kufanyika. Nikaanza kuwasha data zangu. Nilivyoona mambo yameenda kama yanavyotakiwa ndo nikawatanguliza wale wenzenu, nyinyi nahisi mlikuwa mmechelewa kufika.
Ya, sisi tulichelewa kwa kweli.
Ehe. Mwenzenu akawahi, akachukua tukio, akaongea hadi na mchungaji.
Ilikuwa yani kuna ugumu gani ambao ulifanyika pale? Yani sijaelewa mazingira mpaka anakubali kuongea, lakini jinsi Mama Hadija alivyokuwa vipi, lakini kumtaani wamechukuliaje hiyo hali ilivyotokea?
Jamani, nimeenda mimi kama Mama Salama na mwandishi nilomuita, tukafika mpaka pale. Tulivyofika nikagonga, akafungua kwanza. Akaongea maneno yake ya unafiki unafiki. Nikamwambia jamani, mimi nimwambieni humu ndani kuna mchungaji. Kwa hiyo inabidi tuone. Wewe unafanywa maombi umevaa kanga au unasidiria tu?
Inategemea na alimkuta katika hali gani?
Ndio nakwambiaje, huwezi ukafanya maombi umevaa kanga na sidiria. Mchungaji anapokuja unajua kabisa huyu ni mchungaji anakuja kunifanyia maombi, lazima ujistiri. Huwezi kuvaa kanga ya begani kama vile upo na mumeo mpo wawili. Mchungaji kwanza kitendo tunaingia, mchungaji anaona aibu. Ameheiwa. Yaani kwamba ni fumanizi kubwa la kumwaibisha na kumdhalilisha. Ndio kilichomkuta mchungaji jana.
I say, naweza nikasema huu mtaa bana kweli una mambo mengi sana, lakini tutaendelea kufuatilia tujue nini kinachoendelea. Sasa labda yeye mchungaji alisema nini labda baada ya fumanizi hilo kumtokea?
Kwa kweli nilivyomkabidhisha tu mwandishi, nikahakikisha nimemtrendisha vya kutosha, nimemchamba vya kutosha, nimemsuuza vya kutosha. Sikutaka tena kuweka jambo.
Lakini kwa jinsi unavyoona ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kuingia kwa Mama Hadija, yani kufanya kitendo kama kile, au ni tabia zoerefu?
Kitendo kama kile kwa akili zangu za haraka haraka naona ndo mara ya kwanza.
Ndo mara ya kwanza.
Ila walivyokuwa jinsi anavyokuja kwenye maombi ndio mambo yalivyokuwa yanazidi kufanyaje?
Unoga.
Kunoga na kuendelea kushawishika mpaka jana kaamua kuja mchana. Ina maana ili watu wasistukie. Ila kwa sababu hatulali mapopo, hatushindi, hatuwaachi. Bwana wamesanuliwa jana.
I say kweli za mwezi 40 bana. Kweli mama Hadija amemkamata, lakini kwa sisi ambao tulikuwa tunaamini ameokoka, sasa inakuwaje? Sisi tukae wapi? Labda tuseme ni bahati mbaya au tuseme, yani tusemeje sisi ambao tulikuwa tunaamini kuwa kweli ameokoka?
Wala hata sio bahati mbaya. Wala sio bahati mbaya. Lingekuwa bahati mbaya angeweze kama kuti. Alichokifanya amekidhamiria, alichokifanya ni kwamba ni kitu ambacho alikitegemea kabisa. Ndio maana nikawa naambia huyu mama hajaokoka.
Lakini kwa jinsi unavyoona kati ya mama Hadija na mchungaji, ni nani chanzo cha hayo yote? Ni labda ni mchungaji tamaa zake, au ni mama Hadija alikuwa na sababu zake?
Mama Hadija alikuwa na roho ya kwenda kufanya uharibifu
Kanisani.
kanisani. Ndio maana akaanza na mchungaji. Ile ni roho kabisa ya uharibifu, ambapo ya maana niliwaambia mnapokuwa kanisani siku zote kuna mtu anatumwaga. Kuna wewe unaweza kaenda kanisani mtumishi anaongea wewe ukasinzia mpaka ukasinzia tena. Hivyo. Sasa na kuna wengine wanatumwa, hata mchungaji mwenyewe anaweza akasoma tu neno moja akajifanya amepumzika na mwachia mtu mwingine ndo ahubiri. Yale yote ni mapepo yanakuwa yako ndani ya kanisa. Na mama Hadija ndo kazi yake kubwa alienda kuifanya kwenye lile kanisa.
Na mchungaji mwenyewe alikuwa hajui chochote juu ya mama Hadija, au alikuwa anamfahamu na akaamua naye kusema anyway tutafika tu.
So unajua shetani akishakuvaa. Shetani akikuvaa anaga mswali mtume. Shetani akikuvaa anakuvaa mzima mzima.
I say sasa labda kwa sababu sisi ni wageni hatujawahi kumuona mchungaji na wala hatujui mchungaji. Kuna umbali gani hapa na mchungaji anapokaa?
Kwa hapa na mchungaji anapokaa kidogo kuna kaumbali. Ila mazingira ya huku huku mchungaji kuna sehemu ana ofisi yake.
Huku huku.
Ana ofisi yake.
Kwa kumbe tunaweza tukaenda ofisini kwake pale.
Ukamkuta hivyo.
Na kwa jinsi wewe ulivyomuona yule mchungaji ni mchungaji kweli au ni hawa wachungaji wetu wa sisi kutaka sadaka waendelee na maisha yao?
Hapo sasa kumsemea sana mchungaji kiundani simjui sana kiundani.
Tukio tu unamuona kabisa kwamba kama amerahisika kwa mama Hadija, kafanya na watu wangapi tofauti na mama Hadija?
Kwa sababu umri wake ni mchungaji lakini umri wake bado mdogo.
Kijana.
Hana ukubwa hivyo wa kupitiliza. Kwa hiyo bado tamaa za kidunia anazo.
Kwa hiyo tusimsingizie mama Hadija tu. Tunaweza kusema kuwa hata na mchungaji pia na yeye unaweza kukuta alikuwa na tamaa.
Si ndio hizo tamaa za kidunia kwa sababu umri wake bado.
Sasa hawa wachungaji vijana wewe unawaambiaje sasa?
Kiukweli wawe makini. Na kama wapo kwa Mungu basi wamaanishe.
Basi sawa. Kuna watazamaji bana, mimi narudi tena kwenye msimamo wetu ambao tulikuwa tunampongeza sana mama Hadija. Mimi na baadhi ya watazamaji wenzetu tulimpongeza sana mama Hadija, tukasema amefanya kitu cha maana sana. Sasa hawa wao watazamaji ambao walikuwa upande wangu mimi bana, unawaambia nini ambao kwa wanaamini kuwa mama Hadija sasa amebadilika?
Nikiongeaga jambo langu kuweni makini. Sijawahi kuongea kitu cha uongo. Naongeaga kitu ambacho kipo na kinafanyika. Na ndio maana napendaga sana uthibitisho kama mmenigundua hiyo. Na ndio maana jana nilimwanika nikamweka wazi.
Basi sawa. Sisi bana tunaomba tuondoke tumfuatilie mama Hadija, lakini saizi kidogo amekuwa adimu sana, kashakuwa msiri sana, kutoa siri kwa kweli mama saizi. Ndio maana tunapitia kwenu ninyi tukiamini kuwa mnaweza mkatusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kupata nini habari. Sasa unaambia nini sasa watazamaji? Neno moja kwao bana. Watazamaji wote wenye upande wa mama Hadija ambao walikuwa wanaamini, ambao walikuwa hawaamini pia, unaambiaje msimamo wao vipi labda katika swala la imani ya kuamini kweli kwamba Mungu yupo au hayupo?
Kiukweli unapokuwa kwa Mungu kuwa serious na maanisha. Sio unakuwa kwa Mungu unakuwa huku upo huku haupo.
E bana, tuweni serious. Unapokuwa kwa Mungu huo unamaanisha kweli bana. Haya mambo ya kumchezea Mwenyezi Mungu sio mazuri kabisa. Hii mitego ya kina mama mnaenda kanisani kumbe mna sababu zenu kwenda kutia majaribu kwa watu. Jamani, tuacheni, tuacheni sana. Lakini mama Salama, labda nikuulize tu swali moja tu nikiamini kwa wewe unafahamu. Ni kweli mama Hadija amepunguza au ameachana na uchawi?
Navyoona bado kabisa. Kwa sababu asingeweza kufanya mambo ya ajabu kama haya.
Bado. Au unaweza kuta aliacha lakini sasa tamaa za kimwili zimemponza.
Sio kweli.
Kwa hiyo unataka kusema bado yupo kule kule.
Yupo.
Basi sawa mtazamaji, huyu ni Mama Salama, mama ambaye jana aliamua kumuumbua yule mama mchawi. Mama akamshikisha ugoni bana. Sasa hatujui mipango ilipangwa vipi mpaka mchungaji akaamua kuingia kwenye 18 za Za watu mtaani, lakini mwisho wa siku mchungaji amejaibisha. Mchungaji amejaibisha, mbali na yeye kujaibisha bado mchungaji aisee, kwa kweli imetia aibu sana, lakini tuendelee kuombea, maana sisi sote ni binadamu na hakuna binadamu aliyokamilika isipokuwa Mwenyezi Mungu pekee. Endelea kuwa pamoja nasi, asante.